Singizia wa kwangu huyu.
Wakwako kweli, unamsikia anavyolia eh?
Mpiga mateke hatari, atakuwa wa kiume.
We acha, sio hata kwa mchezaji mpira hata sielewi. Haya mme wangu, wahi kazini na mimi hapa ndo nataka nijiandae niende kliniki. Si unajua hospitali zetu kudamka saa 12. Na unaweza ukaenda pale saa 12 na kadi lako likawa la mwisho. Acha tu niwahi mme wangu.
Ah, haina shida mke.
Haya sawa, wahi kazini. Wa!
Abema,
Unafanya nini mwanangu muda huu?
natandika nakuja.
Basi ngoja mimi naenda zangu. Ukirudi basi mwanangu usisahau kupika.
Sawa, usijali.
Haya mwanangu, wahi shule.
Haya, jiangalie huko.
Ah, wewe acha tu mwanangu, sijui nitakuwa kadi la ngapi.
Haya.
Ngoja mimi niwahi.
Haya. Shikamoo.
Shikamoo ya nini tena? Kila wakati kwa salimia salimia. Ah, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mpaka sasa hivi hujaenda shule?
Ndio nilikuwa namalizia hapa niende.
Vipi? Chai umepika?
Chai nilipika eh.
Ah, sawa. Ila sio mbaya. Toka nitandikia kitanda ndani nilale.
Eh? Kwani mama hajatandika?
Hajatandika nini? Mimi babako. Twende ukanitandikie kitanda nilale.
Sasa baba, mimi ni mtoto wa kike, siwezi kuingia mule ndani.
Wewe unakuja au uji?
Basi sawa, nitaenda basi.
Hata uone nakufukuza wewe na mama yako.
Basi nitaenda.
Mbavu. Apende.
Nikatalie uwe unasemaje, unajitaka ujitaka?
Sasa nilichokufanyia, ole wako uende kamwambia mama yako, utanijua mimi nani.
Lakini baba, mimi nimechoka.
Umechoka nini? Kila siku kidogo kwani tuone sana. Sinakuachia.
Nimechoka baba, mimi mwenyewe hivi kila siku.
Sasa nakwambia hivi, ukisema huo ulimi halali yangu na uchukua na uchoma afu na utafuna.
Basi siendi kusema.
Uende. Raia sio mbaya, leo umejitahidi. Chukua jelo hili. Chukua jelo. Na uende shule. Ole wako nirudi nikukute hapo.
Nitaenda.
Na inuka. Inuka. Ah, tembea.
Ashindwe.
Morning student. Wazima wote. Today studies.
Odi.
Today studies.
Odi madam.
Welcome.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Kwanza piga magoti.
Jambo. Madam.
Piga magoti. Hapo una shida gani wewe? Mbona kila siku unachelewa shule?
Madam.
Ndio tabia yake kumbe.
Sio hivyo madam.
Sio hivyo nini?
Nilikuwa namsaidia mama yangu kazi.
Unamsaidia kitu gani?
Mama yangu anaumwa.
Kumbe muongo eh? Tukutane ofisini.
Madam.
Tukutane ofisini. Tutaendelea na kipindi baadaye wanafunzi wangu. Ehe. Naomba uniambie una shida gani maana sikuelewi wewe mtoto. Kila siku unachelewa wewe shule, kuna nini?
Madam, mimi hapa.
Yaani usilie, nielezee vizuri. Unalia sasa mimi nakuelewa nini?
Madam.
Ngoja kwanza. Kwani kuna shida gani? Ngoja kwanza, usilie.
Madam, sio hivyo.
Usilie.
Mimi.
Shule namuuliza kuna shida gani, hataki kuongea.
Warda, wewe. Halo, wewe. Hebu tueleze shida nini hasa? Eh? Nyamaza. Sawa. Haya, tuambie shida nini?
Mwalimu, mimi baba yangu ananiumiza.
Usilie sasa, usilie, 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 usilie. Tatizo ni nyinyi.
Simu kwanza, maswali sitaki sawa. Hata kama kwa kuku na mayai yake. Halo.
Halo.
Baba wangu.
Eh.
Sasa hizi mume wangu.
Safi kipenzi changu, unaendeleaje?
Kazi inaendeleaje?
Huko tupo fresh huko, ila bosi kazingua kidogo.
Mume wangu, hebu achana na huyo bosi. Hebu njoo hapa shuleni, mwanawetu amefaulu hatari, so poa.
Ndio leo matokeo yametoka?
Ndio.
Usijali, nakuja sasa hivi hapa.
Sawa.
God have mercy upon us.
Angalia, mimi ngoja nikawapigia ofisi ya salama, sawa? Ngoja.
Hapana. Mimi kuku mayai. Hapana mwalimu.
Punguza presha mama, punguza presha jamani. Hali yako hiyo jamani, punguza presha.
Hali yangu sawa lakini
Ona sasa unatetemeka, hebu tulia basi.
Naomba sheria ifuate mkondo wake.
Wewe naye tulia kwanza, maana nakwambia usilie, unazidi kumpa mamako presha. Jamani, hebu ngoja tumpepe huko.
Hello.
Karibu.
Yeah. Sasa hizi
Salama.
unaongea na afisa ustawi wa kata ya Chanika.
Ni hapa kuna tukio mara moja mnahitajika kwa chapu.
Sawa, haina shida. Nguvu mpya.
Ndio, Nguvu Mpya Secondary School inapatikana Chanika, mitaa Nguvu Kazi.
Sawa, chapu tu hapo tunakuwa tumeshafika.
Sababu ya jeshi la polisi.
Mwalimu, hapa sielewi, naona mke wangu kalala, kuna nini tena?
Mkuu,
Kukaa.
Kama unavyoona kabisa hapa kuna tukio limetokea. Naona mtoto amefanyiwa tendo ambalo lisilo sahihi katika jamii. Sawa?
Anaitwa nani?
Nani amfanyia ukatili tena mwanangu?
Wewe. Dogo, ukikimbia utaacha meno. Sikiliza. Aliyefanyiwa ukatili naomba nimuone.
Huyu hapa Warda.
Ni wewe. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Warda.
Ni kweli eti anachokisema mkuu wa shule?
Kabisa, huyu baba mbaya sana huyu.
Hayazungumziki haya. Sawa.
Labda ni mwenda
Hayazungumziki.
Achukuliwe wewe.
Hayazungumziki. Hapa mkuu wa shule utakuja kumchukua kituoni, sawa?
Sio kwenda kuchukua akakaa miaka 30 jela, na kama ikiwezekana ni kifungo cha maisha.
Hapana.
Maana hii hairuhusiwi katika jamii hapa.
Moja kwa moja haizungumziki.